Na mimi nataka nitumie fursa hii hapa leo kutoa maelekezo kwa taasisi zote zilizopo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwamba kuanzia leo ni marufuku kwa mradi wote ambao utakuwa upo ndani ya taasisi yote ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kutafuta mjenzi au mkandarasi kutoka nje ya vyombo vyetu hivi, hususan kikosi cha jeshi la magereza cha ujenzi. Maana ikiwa sisi wenyewe tunaanza kutoka kutumia, tunawezaje kujenga imani kwa watu wengine wa nje? Ni jambo ambalo linasikitisha kwa kweli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuarifu pia kwamba Jeshi la Magereza linaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali kwamba lichukue hatua mahususi kuhakikisha kwamba linajitosheleza katika swala zima la kuzalisha chakula hadi kukidhi mahitaji ya chakula kwa upande wa wafungwa na mahabusu kwa kutumia rasilimali ambazo zinapatikana ndani ya jeshi. Nikuhakikishie kwamba kazi hiyo ilikwishaanza tangu tulipopokea maelekezo toka kwa Mheshimiwa Rais.
Kukosekana kwa kiwanja cha kufanyia mazoezi ya kulenga shabaha, uhaba wa samani kwenye bwalo la chakula, uchakavu wa miundombinu ya barabara za kuzunguka maeneo ya chuo, ufinyu wa maktaba na kukosekana kwa vitabu mbalimbali vya rejea, kukosekana kwa jengo mahususi la watumishi wa Jeshi la Magereza wanaotoka nje ya Dar es Salaam kuja kupatiwa matibabu mbalimbali katika hospitali za rufaa za hapa Dar es Salaam.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.